Sasa pita tu.
Imekuwa siku mbaya hasa kwa upande wa wanaume katika mashindano hayo. Macho yote yalikuwa yameelekezwa kwa Mkenya Fazal Khan ambaye alikuwa tegemeo la pekee. Hata hivyo, Fazal hakuweza kung'aa baada ya kushindwa na Jean Claude Gasigwa wa Rwanda kwa seti 2-1 za 2-6, 6-4 na 7-6. Miongoni mwa waliofuzu ni Duncan Mugabe wa Uganda aliyemshinda Isa Shuma wa Rwanda na seti za 6-1 na 6-3. Hapo kesho Gasigwa atakutana na Edgar Kazembe wa Zambia.
Nasikia niko happy na naweza kusema congratulations kwake, amecheza tennis mzuri kabisa, lakini nafikiri ni bahati kidogo kwake, lakini nafurahi.
Katika upande wa kinadada kulionekana mwanga baada ya Wakenya watatu kufuzu kwa robo fainali za mashindano hayo. Evelyn Otula alimshinda Gloria Rotich na seti za 6-1 na 7-6. Stephanie Mbaya akamshinda Rehema Athumani na seti mbili za 6-2 na 6-4. Fernandez Omar wa Afrika Kusini alimshinda Mira Kantaria kutoka Kenya na seti za 6-0 na 6-4. Mchezaji nyota Caroline Oduor akamshinda Veronica Osogo na seti za 6-1 na 6-0. Oduor atakutana na Fernandez wa Afrika Kusini kesho na ameelezea kutokuwa na hofu na mchezaji huyo.
Atakuwa na challenge kwa sababu ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri, lakini nimemshinda hiyo Open nyingine nilimshinda, lakini saa hii sijui, lakini natarajia kucheza vyema.
Mashindano ya nusu fainali yatafanyika kesho. Velma Mrenje, KTN Leo Michezo.